Mahakama nchini Italia imemwamuru mwandishi mmoja wa habari kumlipa waziri mkuu wa nchi hiyo Bi Giorgia Meloni fidia ya euro 5,000 sawa na milioni 14.6 kwa pesa za kibongo kwa kumkejeli kupitia posti kwenye mitandao ya kijamii kiongozi huyo. Mwandishi huyo Bi Giulia Cortese ametakiwa pia kulipa faini ya euro 1200 sawa na milioni 3.4 kwa maneno ya dhihaka aliyoyaandika mnamo mwezi Oktoba mwaka 2021 kuhusu kimo cha waziri mkuu. Waziri mkuu alimshitaki mwandishi huyo baada ya wanawake hao wawili kukosana katika mitandao ya kijamii takriban miaka 3 iliyopita. Hali hiyo ilitokana na picha ya dhihaka aliyoiposti mwandishi huyo iliyomuonesha waziri mkuu akiwa na kiongozi wa kifashisti hayati Benito Mussolini. Moja ya ujumbe aliyouandika mwandishi huyo alisema, "Haunitishi wewe Giorgia Meloni, kwanza wewe mfupi wa mita 1.2 tu, hata sikuoni." Mwanasheria wa waziri mkuu amesema kwamba fidia na faini zitakazolipwa kutokana na sekeseke hilo zitatolewa kama michango ya hisani tu. Una maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea? Yaani waziri mkuu kumshtaki mwandishi huyu wa habari kwa kigezo cha kwamba alikuwa amemtukana kwamba yeye ni mfupi. Dhihaka aliyoifanya mwandishi huyu wa habari ndio sababu kubwa iliyofanya waziri mkuu aweze kumshtaki bibie huyu na kumtaka kumlipa fidia ya mamilioni. Nione kwenye comment hapo, itakuwa swadakta sana. Mimi nitakuwa Mike Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumuhusu waziri mkuu huyu na dhihaka ya mwandishi huyu kwa sababu ya kesi tu ya kumdhihaki kwamba yeye ni mfupi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi VOT Media. Tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.